Kwa sababu kuna mtu hapa akanibishia akasema kwamba hawa jamaa wanazuga tu, Jumapili hawezi kufanya hivyo. Sasa nataka tumhakikishie kwamba Jumapili tunatakiwa tuuteke ule uwanja. Tunatakiwa tuuteke ule uwanja. Mwarabu akirudi kwao kahadithie. Asema bwana, ukipangiwa kucheza Dar es Salaam kule na timu inaitwa Young Africans Sports Club, bora usiende tu. Mmefanya kazi kubwa sana. Tunawashukuru sana sana sana. Na kama nilivyosema, huu ni mwanzo wa kitu kikubwa sana mbele ya safari. Hiki kikundi nakitangaza rasmi, ndio kikundi rasmi cha ushangiliaji cha klabu.
Pigeni makofi! Piga makofi!
Na haya sio maneno yangu. Na haya sio maneno yangu nimejitungia. Hii ni kauli na maelekezo ya rais wa klabu hii Engineer Hersi Said. Hiki ndio kikundi rasmi cha ushangiliaji. Tumeanza hapa, safari yetu inaendelea. Tutaendelea kukiboresha, kitakuwa na watu wengi zaidi, lakini wale ambao nini? Wapambanaji na wachapakazi kweli kweli. Muda wenu, mmejitolea nguvu zenu. Kwa hiyo kujitolea kwenu huko kuna maana kubwa sana katika klabu yetu. Kila mmoja ana nafasi ya kuchangia maendeleo ya klabu. Kuna ambao wametoa fedha, tunawashukuru sana. Kuna ambao wametoa mawazo, tunawashukuru sana. Lakini na sisi cha kwetu cha kuchangia ni nguvu zetu, sauti zetu, hamasa yetu. Wachezaji wametuambia na wanaendelea kutuambia, jamani, tunawahitaji sana watu uwanjani. Wanatambua kazi yenu mnaoifanya, na wao malipo yao hakuna isipokuwa na wao kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanawapatia furaha nyie na mamilioni ya Watanzania. Mwalimu Coach Nabi ametuhakikishia, ametuahidi kwamba watafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha anaipeleka klabu hii mbele katika historia mpya. Naamini kabisa miaka 5 ijayo hiki kitu kitakuwa ni kitu kikubwa sana cha kupigiwa mfano hapa Afrika. Na nyie mtakuwa mmeingia katika historia. Na historia hiyo italindwa na kuenziwa na nani? Na klabu yenu mnaoipenda sana. Kwa hiyo niwapongeze, niwatie moyo kwamba kwa nguvu tuliyokuwa nayo siku ya Jumapili pale tuwaonyeshe watu kwamba sisi ni kina nani. Asanteni sana.
Lisa, si ndio? Maana kama Mona Lisa atapigwa hapa, si ndio? Sasa nataka uniambie kitu kimoja. Wananchi tayari mshajaa hapa, ni mafuriko nayaona. Jumapili sio mbali. Kwa upande wenu wanachama na mashabiki, ni kitu gani ambacho hamjakifanya kuelekea Jumapili au mmemaliza yote?
Sisi nafikiri kitu kimoja tu bado hatujakifanya ndio ambacho tunataka kukifanya leo kwa ajili ya maandalizi makubwa. Yaani hii inakuwa mara mbili ya ile iliyopita ya wale Bamako wale. Umeona? Sasa hivi tunaenda na kina Romarisa. Hapa tumekuja kufanya hamasa ya kuvunja, yani sijui nisemeje, hamasa kubwa ambayo itakwenda kufanya ya Jumapili. Ndio kitu ambacho hatujamaliza, ndio tunakamalizia leo. Tunaenda kupumzika kesho, tunaangalia wale wenzetu wale wakipigwa watajua wenyewe. Sisi tunaenda kuangalia ya kwetu kesho.
Kwa nyinyi wazee wakipigwa haitawasumbua?
Sisi haitatusumbua, watajua wenyewe.
Huoni kama swala la kitaifa ili mama atoa hela kwa timu zote mbili? Kwa nini hamtakia ni heri?
Iko hivi.
Iko vipi?
Hata siku moja.
Hata siku moja.
Yako umuombea shibe.
Kwani wale ni adui zenu, watani wenu, watani wenu?
Yaani wale sasa hivi tuna utani na uadui. Kwa hiyo siwezi kumwombea mimi ashibe hata siku moja.
Na wao wanaombeni pia nyinyi mpigwe.
Wao wenyewe wanatuombea sisi tupigwe. Sasa sina naambia hivi, hii ni Yanga.
Hii ni Yanga.
Yanga inapiga nje na ndani. Yanga timu, yani ndio timu kubwa. Alafu siku hiyo sasa angalia kitu kinachofanyika. Mama ana sherehe yake, wananchi wanafanya kazi yao jioni. Mambo yani kuisha. Nani kama mama? Hakuna, yani siku zote. Kwa hiyo wakae wakijua Yanga ndio timu kubwa Tanzania, hakuna nyingine. Na ndio timu yenye mashabiki kindakindaki. Mimi nilishakwambia mimi ni bora ya Yanga. Yaani nikwambia kwanza Mungu, wa pili Yanga. Mume atajua mwenyewe.
Tusimame, kuna utaratibu hapa nahisi mnapewa kwamba wewe kwako anaanza Mungu, alafu duniani hapa
Yes. Mwanaume mimi kwangu hana nafasi.
Kwani sio wanaume umetoa nafasi, umetoa nafasi.
Wakati sisi wenyewe ndio tuna umeona?
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.